Sakina Taki ni mwanamke aliyekuja Zanzibar akisumbuliwa na ugonjwa wa akili kama inavyozoeleka kwa watu wengine. Kwa muda mrefu hali hiyo ilimfanya Sakina kutafuta matibabu kwa hali na mali ili kurejesha hali yake ya awali. Ama kwa hakika Mungu si Athumani na pia hamtupi mja wake abadani. Juhudi za kutafuta afya bora ya akili ilizaa matunda na hatimaye amerejea katika hali yake ya kawaida ya uzima na kuendelea na harakati za maisha kama watu wengine. Furaha, shangwe na rindimo zilitawala katika nafsi ya Sakina.
Hongera Mama Sakina, Mtaki twakupongeza.
Katika kuwahakikishia umma uzima na furaha yake, Sakina aliamua kuandika kitabu ambacho kitaleta mwanga na kuleta mtazamo mpya kwa jamii, kwa wale wanaosumbuliwa na ugonjwa wa akili sambamba na msongo wa mawazo na wale wote ambao wanakata tamaa katika maisha. Baada ya kukamilika kwa kitabu hicho, kilizinduliwa rasmi ambapo viongozi wa serikali na kampuni binafsi walihudhuria kumuunga mkono jitihada zake hizo. Waziri wa Afya, Ustawi wa Jamii, Wazee, Jinsia na Watoto, Nassor Ahmed Mazrui alikuwa mgeni rasmi katika shughuli ya uzinduzi wa kitabu hicho kilichopewa jina My Little Yellow Book. Mara baada ya uzinduzi huo, mgeni rasmi Nassor Ahmed Mazrui amepata fursa ya kuzungumza na hadhira iliyohudhuria katika sherehe hiyo.
Lakini kilichompendeza mimi ni historia yake alipokuja Zanzibar wakati ule ambao kwamba alikuwa ni mgonjwa taabani, akili yake haifanyi kazi, lakini Zanzibar katika kipindi kifupi basi Zanzibar ilimponesha maradhi yake na akaweza kusurvive, akaweza kurudi hali yake ya zamani, akapata maarifa mapya kabisa, akaanza maisha upya, na ndio akatunga kitabu hichi, na imani kwamba ataendelea kutunga vitabu vingi sana. Kwa hivyo Zanzibar ni pale kwamba pana mambo mengi sana ambapo kwamba inamfanya mtu aweze kupona maradhi yake aliyokuwa nayo, hasa maradhi haya ya sisi tunaita maradhi ya akili hapa Zanzibar. Tuna matatizo mengi sana Zanzibar, na utaona watu wengi wanapelekwa mental kwa maradhi haya, na wengine hawapelekwi mental, lakini tayari wana matatizo mengi sana majumbani. Wengine wanapiga toa mpaka wanakaribia kufa. Huyo ni mgonjwa, lakini hatumchukulii kama ni mgonjwa. Mwingine anakuwa mkali sana kupita viasi, hatumchukulii kama ni mgonjwa. Mwingine anampiga mkewe au mtu anampiga mumewe. Yote haya ni maradhi na yanataka counseling, yanataka lazima yapatiwe madaktari waweze kuwapa counseling hawa watu wetu.
Aidha, Mazrui amesema baadhi ya vitendo vya udhalilishaji vinavyojitokeza katika jamii ni miongoni mwa vitendo vinavyohusishwa na matatizo ya akili, hivyo jamii ina wajibu wa kuwafichua wagonjwa wa akili ili kuhakikisha wanapatiwa matibabu stahiki katika vituo vya afya.
Kumeingia tatizo kubwa sana hapa la ubakaji, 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 udhalilishaji, udhalilishaji. Mimi naamini kwamba udhalilishaji na ubakaji ni moja katika matatizo ya ugonjwa wa akili. Mtu mwenye akili yake hapiti akibaka watoto wala akibaka watu. Kwa huu ni ugonjwa ambao kwamba unataka vile vile matibabu. Kwa hivyo nashukuru kwamba ameeleza kwamba mgonjwa wa maradhi haya asifiche, tunataka ajieleze, ili kila akijieleza ndio anapata nafasi zaidi ya kupona maradhi yale. Kwa hivyo natoa wito kwa sote hapa Zanzibari na wengine wote duniani, mtu ambaye anajihisi kwamba amekuwa katika shida ya wasiwasi mkubwa, basi aeleze, aanze kueleza watu walio karibu na yeye, na aweze kueleza watu anawajua na asiwajua, ili wamsaidie maarifa, na naamini kwamba akifanya hivyo atapunguza ile pressure katika moyo wake na atapata relief matatizo yake. Kwa hivyo moja katika swala zima la kuponya maradhi haya ni kuwa mwazi na kuweza kushiriki katika mambo mbalimbali ambayo yatakusaidia kupunguza mawazo. Mawazo yamekuwa ni matatizo makubwa sana sasa hivi, kila mmoja ana mawazo, mawazo ya maisha, mawazo ya kazi, na kama binadamu tunapita katika misukosuko mbalimbali ya kimaisha ambayo yanasababisha mtu kupata msongo wa mawazo. Kwa hivyo tunaamini kwamba tukiweza kusaidiana, tukafanya counseling, mtu akaweza kujieleza matatizo alionayo, naamini kwamba tutapona. Na Zanzibar pana mambo mengi sana ambayo yanamfanya mtu aweze kupona maradhi haya.
Kwa hivyo natoa wito kwamba watu wote ambao kwamba wanahisi kwamba wataka kuja kupumzika waje Zanzibar, watapumzika, na hapa ni pahala pa kuondoa msongo wa mawazo.
Shabiru Khalfan ni mmoja miongoni mwa daktari wa magonjwa ya akili akitokea katika taasisi ya kujitolea inayojihusisha na magonjwa ya akili na kuelimisha umma inayojulikana kwa jina la Fikra Afya. Katika kauli yake amesema asilimia kubwa ya vijana wanajisitisha maisha kwa kila sekunde 40, hivyo ipo haja kwa jamii kupambana na magonjwa ya akili ili kunusuru jamii na kuepukana na unyanyapaa, kwani ulimwengu unapoteza nguvu kazi na fedha nyingi sana kupambana na ugonjwa huo.
Ni muhimu sana kijamii tupambane na unyanyapaa na tuanze kuongelea mambo ya magonjwa ya akili, hasa hasa mawazo chanya, kwa sababu jamii sasa hivi ina matatizo makubwa. Nikitoa statistics kawaida, kila sekunde kuna mtu mmoja anajisitisha maisha kila sekunde 40. Na kati ya hao wanaojisitisha maisha, asilimia kubwa ni vijana. Na hao vijana ukiwaangalia, kati ya watu wanaositisha maisha unakuta asilimia 87.5 au asilimia 90 karibia wanakuwa na magonjwa ya akili. Kwa hiyo ni wazi kwamba inabidi tupambane na magonjwa ya akili, na kijamii tuwakubali hao watu wanaopitiwa na magonjwa ya akili, tuwasaidie, kwa sababu tusipopambana na hiyo tutapoteza vijana wetu. Sasa hivi kwa kweli unyanyapaa umezidi, na mtu akisema magonjwa ya akili ni tofauti sana. Mtu akisema saratani, mtu anamkimbilia na zawadi za kumuona au pole umeugua saratani. Lakini mtu akisema magonjwa ya akili, tayari tunaanza kutoa majina kama kichaa au zuzu, ambayo ni sisi wenyewe tunaanzisha unyanyapaa. Kwa hiyo mimi kauli mbiu yangu ni kwamba kijamii inabidi tuwakubali watu, tuwasikie, tuwape masikio. Mara nyingi mtu anataka kujielezea, lakini hatuwapi nafasi. Na pia ukikaa nao ukaongea, utakuta kweli matatizo haya yanatibika na madawa yapo, therapies mbalimbali zipo zinazoweza zikasaidia hao watu warudi katika jamii na wawe hisa nzuri ya jamii. Kiulimwengu tunapoteza dola milioni 2.5 trilioni katika biashara au katika uwekezaji kwa sababu magonjwa ya akili. Mtu anasema sitakwenda kazini leo, niko stressed, leo niko depressed. Kwa hiyo tupambane na hiyo magonjwa hasa hasa kama msongo wa mawazo na nini. Madawa yapo, watu professionals wapo wanaweza kasaidia, na tunaweza tukajenga nchi bora ambayo inawakubali watu kuliko kuwahukumu watu.
Kwa upande wake, mtunzi wa kitabu hicho Sakina Taki alikuwa na haya ya kusema ya kuhakikishia kwamba umma yupo katika hali ya uzima.
In the north of the island, where my heart blossomed, pain started to set free. Where I remembered how to smile amid little souls, I learned how to be me. Playing with children before the morning line up, their songs still buzz in my ear. With nothing in their pockets, they gave me a world away from all my fears. 30 minutes of forgetting my sorrows as we ran around in circles, playing catch and dancing. Wait, there was more joy as they assemble, sing, and pray, my love for them enhancing. Singing Boribo and Sherehe to date brings a smile to my face from ear to ear. The tunes that brought genuine peace to my heart, forgetting the discomforting sneers. Its name for me is a mantra of meditation, Tamani. Want of love is in its sound. It fulfilled my wishes of feeling human. The wish for a happier life is in its name found. People who have put it together with hard work, love, and sweat. Their love never ended at the door, a constant healing in their conversation, I felt.
Nao waalikwa uzinduzi huo walikuwa na haya ya kusema.
Ni kwamba tumekuwa tukilipuuzia ili suala la msongo wa mawazo. Wengi wetu tunalikataa, tunadhani hatuna. Hakuna mtu anayekubali kwamba ana msongo wa mawazo hata ukimwambia, lakini msongo wa mawazo unaweza ukauona kwenye kichochote kile ambacho unakifanya. Wakati mwingine kuna watu wanakuwa wakali sana, wengine kuna watu wanakuwa kitu kidogo tu anakuwa stressed, anapiga makelele, mwingine anakuwa mkimya sana, mwingine anakuwa hazungumzi, lakini hakuna ambaye anakubali ana msongo wa mawazo. Kwa hiyo kitabu hichi kama kimetufungua kichwa.
Au kimetufungua macho, na wengi wetu nadhani tuwe na mtazamo wa kwamba msongo wa mawazo labda tunaona haya kusema kama mtu ana msongo wa mawazo, lakini si aibu kusema mtu ana msongo wa mawazo, lakini ni vibaya kukaa na msongo wa mawazo bila ya kuzungumza na watu wengine, wakakusaidia, wakakupa ushauri, mkazungumza, mkarelax. Pia tumepewa mifano mingi tu pale kuhusiana na msongo wa mawazo na vipi unaweza ukasababisha watu wakachanganyikiwa na hata ufanisi kwenye pirika zao za kawaida ukawa haupo. Kwa hiyo mimi napenda nitoe wito kwamba hili swala tusilifumbie macho. In particular now tuko kwenye ulimwengu ambao una mambo mengi na tumeambiwa stress ni jambo la kawaida, kila mtu ana stress, lakini vipi unaweza kuhandle stress ndiyo shida. Yani stress unaweza kukabiliana nayo vipi? Na jambo hili hatufundishani zaidi. Sisi tumezoea mara nyingi tukiwa na msongo wa mawazo tunakimbilia kwenye dini, alizungumza pale daktari, ama tunakimbilia dini, ama tunasema pepo, ama tunasema mtu karogwa, ama tunasema mtu, lakini hatujipi fursa au nafasi ya kurelax, alafu ukasema okay, ukajipa moyo mwenyewe ukasema naweza, yani hili naweza kulikabili na nikalifanyia kazi.
Thuwaiba Ali, Zenj TV Online.
Zenj TV, tujivunie nyumbani.
Kuwa wa kwanza kupata habari zetu kupitia Zenj TV Online. Unachotakiwa kufanya ni kugonga neno subscribe, halafu bonyeza alama ya kengele. Pia unapoipata habari yetu, usisahau kusubscribe na kushare.